Kuanzia jinsi ambavyo goli limetengenezwa, finishing yake. Bruno Gomes amekuwa akizungumzwa sana kwenye kikosi cha Singida United, lakini watu wanamsahau Deus Kaseke. Leo katika magoli yote mawili yeye ndo kahusika kutoa assist na ni setup ambazo unaziona anastahili kupongezwa. Goli la kwanza amemsetia Bruno Gomes akafunga. Goli la pili amemchukulia mshambuliaji mikimbio ya Meddie Kagere ilikuwaje? Na Meddie Kagere alikuwa pamoja na kama sio Gyan ni Gyan au ni Bruno Gomes, walikuwa pamoja.
Bruno.
Walikuwa ni Bruno, yes. Amepiga pasi kumchungulia Meddie Kagere, Meddie akasogea pembeni, Bruno Gomes kustretch na kumchanganya golikipa akasogea na yeye pembeni. Kwa hiyo eneo la katikati la defense ya Tanzania Prison wakagawanyika, wakawa hawajui mpira utafungwa na Meddie Kagere au utafungwa na Bruno Gomes. Meddie Kagere alichofanya, alikuwa na uwezo wa kutoa assist Meddie Kagere, lakini tension ya walinzi ilikuwa ni Bruno Gomes kwa sababu ndo alikuwa kwenye nafasi kubwa. Hata tension ya goalkeeper ilikuwa ni kwa Bruno Gomes ambaye alikuwa na nafasi kubwa ya kuscore goal, lakini akaona atumie engo ambayo ni near post, amchungulia goalkeeper, kapitisha katikati ya miguu mpira. Well done, goli zuri sana. Yaani ni goli, ni setup ya goli ambalo unaona yes, anastahili kupongezwa Meddie Kagere kwa clinical finishing, lakini aliyetoa assist pamoja na Bruno ambaye amestretch upande mwingine kuwachanganya defense ya Tanzania Prison.
Kongole kwao, mechi inaendelea hivyo.